Okay, pole sana na majukumu ya hapo ulipo na pole sana na kazi na happy ya mwaka mpya, happy new year. Okay, sasa kama ilivyo kwenye desturi yetu na utaratibu wetu, tunakuwa tunapenda kushare au kuongea mambo mbalimbali yanayohusu afya. Tunazungumzia sana masuala ya uzazi, masuala ya presha, sukari na matatizo mengi, ila leo tunapenda kuzungumzia jinsi gani au sababu zipi zinazopelekea mimba kuharibika. Tulisha kuzungumza hapo awali kuhusu namna utaratibu wa ujauzito unavyopatikana, madhara au changamoto zinazosababisha mimba zinashindwa kuingia, tukaelezea mambo mbalimbali. Sasa leo tuzungumze na mtu ambaye tayari ni mjamzito, lakini mimba zake zinakuwa zinadondoka mara kwa mara. Kitu gani kinachosababisha? Leo tuna sababu 9 ambazo tutakazozizungumza hapa, tutazielekeza. Kwa cha muhimu ni kuweza kukaa pembeni, kuweka headphone au earphone na kuongeza sauti ili uweze kusikia vizuri. Sasa katika vitu ambavyo vinavyosababisha ujauzito unapokuwa unasumbua sana, na ujauzito ambao unaanzia wiki ya kwanza mpaka ujauzito ambao ni miezi mpaka 4. Mara nyingi ndo kesi nyingi zinatokea za ujauzito kuharibika. Sasa leo tutajifunza kwamba sababu zipi ambazo zinazopelekea mimba nyingi kuharibika. Sababu ya kwanza, maambukizi ya njia ya uzazi. Tunazungumzia kwenye mfumo wa uzazi kunakuwa kuna maambukizi, mfano kuwa na fungus, kuwa na UTI, wa bakteria wale, hizo zote inatokana mimba zinapelekea kuharibika. Ikiwa kama wewe ni mwanamke ambaye unapokuwa unajisafisha haja kubwa, unasafisha haja kubwa kuileta mbele badala ya kuileta nyuma, hali inapelekea bakteria unazidi kukua kwa kasi na kupelekea changamoto kuwa kubwa zaidi. Kwa hiyo nikusihi tu, hicho sio kitu kizuri, na ukikitumia kinapelekea madhara makubwa kwenye njia yako ya mkojo na kupelekea changamoto kubwa sana ya mimba kudondoka. Maambukizi ya muda mrefu husababisha changamoto hii kupelekea pia. Ukiwa na UTI au ukiwa na fungus ya muda mrefu inapelekea mimba nyingi sana zinadondoka. Lakini pia sababu nyingine inaweza kuwa ni damu. Sababu ya pili inaweza kuwa ni damu. Damu chafu inaharibu mimba kwa sababu inashindwa kusafirisha ya nutrient au kusafirisha madini kutoka kwa baba au kutoka kwa mama kupeleka kwa mtoto. Damu inapokuwa ni chafu inapelekea changamoto inakuwa kubwa zaidi, au damu inapokuwa na sumu nyingi inapelekea changamoto zinakuwa kubwa kubwa zaidi. Lakini pia sababu ya tatu ni sababu kubwa sana na ni sababu pana sana, hata tukiamua kuielezea kuanzia sasa hivi tunaweza tukafika asubuhi bila kupata mwafaka mzuri. Hii sababu ya tatu ni hormone imbalance, kuvurugika kwa hormone mwilini, hasa progesterone zinapokuwa zinashuka, basi hormone zinakuwa haziko sawa. Huyo mtu ana experience vitu vingi sana ikiwemo kubadilika labda kwa mabadiliko mengi mwilini kwa sababu hormone ndo kila kitu, hormone ndo zinazoamua mimba ikae, isitoke, ikae, ibaki hivi, ifanye hivi, kwa sababu ya hormone. Kwa hiyo mimba inapokuwa inapitia changamoto ya hormone imbalance inapelekea mimba kudondoka. Na mimba hormone unapo mwanamke ambaye mwenye hormone imbalance alafu akiwa ni mjamzito, kwanza ushikaji wa mimba unakuwa ni mtihani, na pia mimba inakuwa ni ngumu sana kuweza kushika vizuri, kushika kwenye sehemu zake za kushika ujauzito, yani unashindwa kujishika vizuri, hatimaye unadondoka kwa sababu ya hormone. Lakini pia sababu nyingine au sababu kubwa sana kwenye hormone, kunapokuwa kuna mabadiliko madogo yanapelekea mvurugiko wa vitu vingi sana kwa zigzaga. Unasikia mtu anaanza kuona labda anakosa, anakuwa mkavu, anakosa hamu ya tendo kwa sababu ya hormone kubadilika. Na sababu ni nyingi sana ambazo zinasababisha hormone kubadilika. Tunawaelekeza watu wengi sana ambao wanapokuwa wanatumia matibabu yetu au wanapokuwa wako kwenye programu zetu kuelekeza kuna baadhi ya vyakula Hawatakiwi kuvitumia wakati wakiwa wajawazito. Hata utafutaji wa ujauzito hawatakiwi, kuna baadhi ya vyakula, baadhi ya matunda unatakiwa uepukane nayo, kwa sababu unapokuwa uko karibu nayo unapelekea changamoto yako kuwa kubwa kubwa zaidi. Kwa hiyo nikusihi na nikuelekeze ya kwamba jitahidi sana kufuata maelekezo na mlolongo wote, hali inakupelekea ujauzito wako unaweza ukakaa vizuri na salama pia. Lakini pia sababu kubwa nyingine ni sababu ya nne. Hii ni sababu kubwa sana ambapo watu wengi sana wanaipuuza, wanaona jambo la kawaida. Hii sababu inaitwa ni stress au mawazo. Unapoingia kwenye swala zima la mawazo, automatic mwili wako unakuwa unajiswitch katika hali ya tahadhari, au unajiswitch au unaingia katika mpangilio, bwana, sasa hivi sisi hatuko salama, tuko na matatizo. Kwa hiyo hiyo ikipelekea changamoto kama hiyo inapelekea kuna kupungua, hormones zinashuka. Hormones zinaposhuka zinaathiri mzunguko wako. Mzunguko wako zinaharibu mimba yako na mimba inashindwa kushika vizuri. Hatimaye unaanza kuingia, kuna wale watu wanawake wanao experience, unakuta ni mjamzito lakini anaanza ku experience kwamba kuna baadhi ya damu anaanza kuziona zinatoka. Ni kitu gani ambacho kinachosababisha hivyo, au ni vitu gani ambavyo vinaosababisha hivyo? Ni kwa sababu ya stress. Unapoingia kwenye stress unajitia katika hatiani au unajitia katika sehemu ambapo ya kuingia na mimba kuharibika. Kwa hiyo jiepushe na stress ili mimba yako iweze kuwa salama. Kuna wengine wanafikiria kwamba mimi sasa hivi nikijifungua mtoto ataishi vipi? Nikijifungua nani wa kunisimamia? Nikijifungua sasa hivi nikishika ujauzito nimeshika nafanyaje hivi? Inakuwa hivyo vitu viache, kila kitu. Kama Mungu amekubariki mtoto basi atakubariki na sahani yake pia. Kwa hiyo kitu kingine tunachokizungumzia, kitu cha nne, cha tano, tumetoka kuzungumza stress, kitu cha nne, tunazia kitu cha tano inakuwa ni lishe duni. Mwanamke mjamzito anatakiwa apate vyakula ambavyo vina vitu vingi mwilini. Kwa mfano, vitu vya madini ya chuma vinasaidia sana kwa afya ya mama na mtoto, lakini pia folic acid inasaidia mtoto aweze kuzunguka vizuri tumboni, lakini pia vitamin muhimu sana kwa mama mjamzito, kwa sababu anapokuwa anakosa vitamin anapelekea changamoto yake inakuwa ni kubwa, ni kubwa zaidi. Lakini pia hii husababisha mimba kushindwa kushika vizuri na kudondoka. Yaani mimba inakuwa inashindwa kushika vizuri na inadondoka. Hizi ni sababu tano ambazo nimezieleza katika hii sehemu yangu ya kwanza siku ya leo. Kwa hiyo usisite kufuatilia katika sehemu ya pili ambapo nitaelekeza kuanzia sababu ya sita mpaka sababu ya tisa. Lakini pia nitaelekeza hitimisho lake inakuwaje, unatakiwa ufanye kitu gani ili changamoto zako ziweze kutatuka. Kwa hiyo unaweza uka comment, uka like, lakini pia usisahau kusubscribe na usisahau kushare na mtu ambaye unatamani afahamu hivi vitu ambavyo umefahamu leo. Unamfahamu labda shoga yako anapitia changamoto, mimba zinadondoka mara kwa mara. Sasa kitu gani cha kumwelekeza au muda gani anatakiwa akae ili aweze kushika ujauzito ili ujauzito usiweze kudondoka tena. Kwa hiyo asante sana na Mungu awabariki. Unaweza uka comment, uka like, lakini pia unaweza ukatuambia hapo chini umejifunza kitu gani.